Mapendekezo ya ulishaji katika umri wa miaka 2 hadi miaka 5. Mpatie mtoto milo mitatu ya familia kwa siku na kitafunwa kati ya mlo na mlo. Kitafunwa ni mlo mdogo, kinywaji au matunda anayopewa mtoto kati ya mlo na mlo. Mfano wa kitafunwa ni uji mzito, ndizi mbivu, papai, andazi, maziwa, kitumbua, viazi, mhogo, embe, parachichi, keki na kadhalika. Mpatie mtoto vyakula vya aina mbalimbali. Unaona, vya aina mbalimbali. Kwa kuna vyakula vya aina mbalimbali katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza ni vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Vyakula hivi humpa mtoto nishati, lishe. Ni kama kwenye nafaka kuna mchele, mahindi, ngano, ulezi, mtama na uwele. Kwenye mizizi kuna miogo, magimbi na viazi aina zote. Kwenye ndizi ndizi za kupika. Kundi la pili ni vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde. Kundi hili lina utomwili au protini kwa wingi. Utomwili ni muhimu kwa kujenga mwili na kutengeneza mmeng'enyo na kinga ya mwili. Vyakula vyenye asili ya wanyama. Katika kundi hili la vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde, kuna aina ya kwanza ni vyakula vyenye asili ya wanyama ambao ni kama aina zote za nyama, samaki, dagaa, mayai, maziwa na wadudu wote wanaoliwa, mfano senene na kumbikumbi. Pia katika kundi dogo katika kundi hili ni vyakula aina ya jamii ya mikunde kama maharage, mbaazi, kunde, njugumawe, njegere, fiwi na kadhalika. Pia kundi la tatu ni mboga mboga. Kundi hili lina vitamini na madini kwa wingi na husaidia kumkinga mtoto na maradhi. Kwa mfano spinachi, mchicha, majani maboga na boga na boga, karoti, matembele, kisamvu na kadhalika. Kundi la nne ni matunda. Matunda ni chanzo kikuu cha vitamini kama vile vitamini A na C na baadhi ya madini. Mfano kuna chungwa, pera, embe, papai, parachichi, chenza, nasi, ukwaju, ndizi mbivu, ubuyu na matunda mengine. Kundi la tano ni matunda, sukari na asali. Kwenye kundi hili kuna mafuta, sukari na asali ambavyo hupatia mwili nishati. Pia husaidia uwezeshaji na ufunzaji wa vitamini A, D, E na K. Mafuta ni pamoja na samli, siagi, mafuta ya nazi na mbegu kama vile za alizeti, mawese ya ufuta, karanga na kadhalika. Zingatia, mtoto apatiwe vyakula vyenye mchanganyiko wa makundi yote hapo ambayo yametajwa katika kila mlo. Unaona, mlo uwe na mchanganyiko wa angalau chakula kimoja kutoka katika kila kundi kama ambavyo tumeainisha. Unaona, kama mtoto akikataa kula chakula ulichompatia, mjaribie mara kwa mara na muonyeshe kuwa unakipenda chakula hicho. Mtoto asilazimishwe kula. Hii ni muhimu sana. Usimlazimishe mtoto kula, bali mpatie kiasi anachoweza kula kulingana na umri wake na aina ya michezo anayoifanya. Kwa hiyo unapompatia mtoto chakula, mpe chakula, lakini vile mwezeshe basi mtoto ale chakula kulingana na umri wake. Usimpe chakula kingi sana kupita wa umri wake. Unaona, mtoto mdogo tu wa miaka 2 basi unataka umpe chakula kingi ambacho anaweza kuwa mtoto wa miaka 7. No. Ongeza kiasi chakula kadri mtoto anavyokuwa. Mtoto akiwa anaendelea kuwa yuko miezi miwili, miaka 2 miezi miwili, unampa chakula. Ameongezeka yuko na miezi 8, chakula namuongezea. Yani muongezee chakula mtoto kwa kadri anavyokuwa. Unaona? Kama una swali lolote, tunaomba u comment kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini kama umependa video hii, naomba basi ulike. Umependa mwingine ajifunze, share, usiwe mchoyo na mwingine aweze kujifunza. Unataka kuuliza swali moja kwa moja kuongea na sisi, tutumie kwenye email. Email yetu ni ustawiwetu@gmail.com. Subscribe katika channel hii ili uweze kupata video zote mpya ambazo zinakuwa tumeziweka kwenye channel hii. Sisi hapa ni Ustawi Wetu na mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.